Kishindo namna hii.
Na ukiangalia hali ilivyo katika mkutano huo uchaguzi ambao umemalizika hivi punde, imeonyesha sema imani ya wajumbe kwa rais ambaye alikuwa amemaliza muda wake, Rais Karia. Kwa unaweza kuona kwamba wajumbe wamemchagua kwa kishindo, na hii ina maana ya kwamba siku zote anasema, wanakuambia let your work be seen, wacha kazi yako ionekane, fanya kazi ionekane. Ukifanya kazi ikaonekana, basi watu watakutambua kutokana na kazi yako uliyofanya. So amefanya kazi kwenye kipindi chote cha miaka hiyo minne. There's ups and downs, ziko nyingi sana ambazo zinatokea katika mpira wa nchi, na sio Tanzania peke yake, dunia nzima matatizo hayawezi kukosekana. Kama sisi wanadamu tupo tunapishana, glasi zinagongana katika kabati. Kwa hiyo haya pia yanaweza kuwa yanatokea, hayana tatizo, lakini mwisho wa siku sote tunatakiwa kusail katika boti moja kwa sababu ya maendeleo ya football ya nchi.
Amezungumzia mambo mbalimbali baada ya kuwashukuru wajumbe wote ambao wamemchagua ama wamemteua. Moja ambacho amezungumzia ni kutoka na makocha, lakini pia amezungumzia marefari. Kwako kama mchambuzi na mdau wa soka, hili limekuwa tatizo kubwa katika mpira wa miguu. Unalizungumziaje?
Of course unajua inawezekana ikawa kuna nafasi ya kwanza ya kutazama wapi kuna watu wanakosea. Tumekuwa tukiwatolea sana macho waamuzi, lakini bado ina maana tatizo la mpira wa Tanzania si waamuzi peke yao, tatizo la mpira wa Tanzania sio makocha peke yao, tatizo la mpira wa Tanzania sio labda wachezaji peke yao. Tanzania ina matatizo mengi sana ya football. Machache yanayoainishwa ni kama hayo. Kwa mfano, inaainishwa tatizo ambalo linahusiana na mpira na waamuzi, kwa sababu wao inawezekana ndio mahakimu wa mwisho. Lakini nadhani kwa naangalia katika mazingira ya kawaida, maandalizi matters most siku zote. Watu wanafanyiwa maandalizi ndio wanakuja kufanya vizuri. Kila siku unafanya practice unakuwa unafanya vizuri. Tumepata taarifa na tunafahamu kuhusiana na kipindi cha nyuma kabisa kumekuwa hakuna mazoezi ya kutosha ya waamuzi ambao wanatakiwa kufanya kila siku. Sijui umeelewa. Lakini kidogo kidogo unaona kuna bash kubwa sana ya waamuzi wanakuja, na Tanzania unaona inajitahidi kwa kuzalisha waamuzi. Naenda pale mara kwa mara Karume, nakuta idadi kubwa sana ya waamuzi vijana wanatengenezwa. Sasa nadhani ni nafasi pekee sasa kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuweza kuangalia sehemu ambazo zinaonekana kabisa zina matatizo, si kwa waamuzi peke yake. Mimi nasema kwamba pamoja na hivyo lazima tufanye production ya walimu, lazima tufanye production ya wachezaji, lazima tufanye production ya infrastructure, kwa sababu pia infrastructure ndio kitu cha kwanza cha msingi kuweza kuelekea katika mafanikio. Hakuna infrastructure nzuri, hii inasumbua. Mpira unatakiwa uchezwe. Zamani viwanja vilikuwa vingi, sasa hivi hakuna. Kiasi fulani unaweza kuona vituo vya michezo vinafunguliwa, unavyoviona hivyo bado vitakuwa havitoshi. Kwa hiyo ni kazi ya mamlaka ambazo zinasimamia mchezo, kwa uongozi wa Karia kuweza kuyaona haya chini. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza, akazungumzia kwamba kuna stability katika shirikisho. Ukiacha stability ya shirikisho, kunatakiwa kuwa kuna stability katika vyama vya mikoa na vyama vya wilaya. Huku ndiko kwenye mpira. Bahati mbaya unaweza ukashangaa ukakuta kuna watu wanaokuja kupiga kura leo, yawezekana wanaotoka katika vyama hivyo huko chini labda hawako na historia nzuri ya mpira, hawakutoka katika football. So na huko chini sasa tunatakiwa pia tusogee tuone kama wanaokwenda kuongoza huko chini, are they coming from football? Wako wanatoka kwenye familia ya mpira, wana historia ya mpira. Nadhani haya ndio mambo ambayo tunapaswa pia kuyaona.
Kuna mtu unamhofia Masudi? Kwa sababu unaposema kama una wasiwasi kwamba kama wako kwenye historia ya mpira, maana yake katika hawa walioteuliwa leo au waliochaguliwa leo kuna mtu una wasiwasi naye?
Oh, Saleh, mimi nimepata nafasi, bahati nzuri, sijatokea juu tu, huko chini pia nimepita. Unaweza ukaenda katika mikoa mingine, for instance, unaenda katika mikoa sitaki kuweza kuita jina, lakini nikisema kuna watu wananielewa. Unaweza kukuta kiongozi wa chama cha mpira labda lazima awe na mabasi matatu, manne, matano yanasafiri wilayani pale mkoani. Ukishafika katika mazingira namna hiyo, ina maana kwamba unajaribu kujiuliza, je, historia yake na mpira iko wapi? Au amechaguliwa kutokana na kwamba ana nafasi tu ya kuweza ya kuwa na center kuweza kutuongoza. Anaweza kuwa na nafasi tu ya kuweza kututengenezea ofisi ya kuweza kukaa chama cha mpira, tukasema kwamba kumhana huyu mtu ni kumpa nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo wako wengi katika mazingira ya namna hiyo, lakini tu.
Lakini kazi kubwa ya kufanya watu washuke chini, mpira uanzie wilayani, mpira uende kwenye mkoani, ni kazi ya TFF, kwa sababu hawa ni memba wa TFF. Kwa nini TFF yenyewe isifanye hiyo kazi? Nimemwona Karia kwenye hotuba yake ya mwisho amezungumzia hilo swala, na mimi nilifikiri sasa hivi ndio nguvu nyingi angeweka kule, kwa sababu hawa kama wasaidizi wake wakimsaidia wilayani mpira ukachezwa, wakamsaidia mkoani mpira ukachezwa, infrastructure zikatengenezwa, watu wakataa uwanja. Unajua, kwa sababu mikoani maji yapo, hata uwanja tu wa kumwagilizia kwa kuna viwanja bora itakuwa.
Ni rahisi kwake kuliko kila kitu kikawa kinafanyika Dar es Salaam peke yake.
Sasa kuna vitu vingi, kuna kamati za uchaguzi ambazo zinafanya kazi hizi, sio? Umeelewa? Kama kamati ya uchaguzi inaandaliwa ya mkoa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa mkoa, jiulize swali, federation inawezaje ikashuka chini ikatafuta watu ambao wana historia ya football? Kwa hiyo kwanza pia hata hawa watu wa mikoani ambao wanasimama kama viongozi, ukiangalia mikoa yote ya Tanzania ina sehemu ya kuanzia katika historia za mpira. Ina watu wa mpira ambao wanafahamika ni watu wa mpira. Bahati mbaya inawezekana wanakaa mbali kwa sababu wanakuwa overshadowed na wale watu wanaokuwa na maisha yao ama watu ambao wana vipato vikubwa. Nadhani hii ni tatizo. Watu wengi ambao wamekuwa katika historia ya football kwenye Tanzania, kwenye nchi hii wamekuwa ni watu ambao ni masikini. Hivi leo wanakaa mbali na hawataki kusogea karibu kabisa. Hii ni moja kati ya matatizo makubwa sana. Of course federation wao wako juu, ndio wasimamizi wa mpira, wanakuja chini, hawawezi, kazi yao itakuwa ni kusimamia, lakini hawataenda kuchagua. Do you understand? Si kuanzia tu kwenye mkoa, ukienda wilayani utakuta kuna shida. Ukiacha wilaya, hizo wilaya zina kata ngapi? Nani ambaye anausimamia mchezo?
Watu wa wilaya watawasimamia kwenye kata, si ndio?
Ehe, watu wilayani. Unaona?
Lakini sasa inatakiwa Karia asimamie mkoani, mkoani wakasimamie kwenye wilaya.
Yeah.
Sasa inafanyika hiyo
No, federation inasimamia sera. Kazi ya federation ni kusimamia sera.
na sera zinafanyika hadi kwenye mkoa, si ndio?
Of course, ehe, na.
Kwa wanasimamia kwenye sera ya mkoa. Maana yake mimi ninachozungumzia hapa ni ugawanyaji wa majukumu, kwamba isije kawa federation sasa ikakaa. Unajua, ndio maana umeona kuna malalamiko. Mfano ukiangalia ligi kuu Tanzania bara, timu zote zinatokea Dar es Salaam. Asilimia 80-90 ya timu zinakuwa zinatokea Dar es Salaam. Lakini toka wamekuja kina Karia kidogo kumeanza kuwepo kuna huo mgawanyiko. Kwa hiyo inawezekana kama wataamua kusimamia kwa dhati kama alivyosema, nafikiri ndio kitu ambacho wameanza nacho na amesema watakuwa wakali. Hauoni kama watafanya hivyo itasaidia kwa kiwango kikubwa kukisema hicho unachokitaka, kwa maana ya kwamba mkoa ukifanikiwa, wilaya ikifanikiwa, tayari taifa limefanikiwa.
Of course uko sahihi, na mwisho wa siku naona kuna semina pia mbalimbali ambazo zinahusiana na sports management. Nadhani vitu vya kwanza vya msingi sana. Kukiwa kuna sports management, yani ile wanasema semina za sports management, hata hao watu wa huko chini ina maana watapata elimu ya kuweza kukaa kuongoza hao watu wa huko chini. Kwa hiyo kutakuwa kuna foundation, unafahamu vizuri, usingefika hapa kama kutoka katika kupata ile basic nzuri. Foundation inaanzia huko chini, tumetoka huko shuleni ni miaka 6, 7 mpaka 10 mpaka ulipofika hapa, watu wanasema huyu ni Saleh ambaye amelelewa katika misingi 1 2 3 na elimu ameipata katika misingi iliyokuwa sahihi, na ndio maana leo uko hapo ulipofika, ama maestro ndio hapo ulipofika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kazi ya federation of course ni kusimamia sera, lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba hata yeye ameliona kwamba sasa tuangalie kuanza kumulika chini. Kama kuna stability katika shirikisho, ina maana tuanze kutengeneza stability sasa kuanzia kwenye foundation. Matokeo ya siku za karibuni katika chaguzi mbalimbali unamsikia watu wanalalamika aina gani watu wanakuja kupiga kura, lakini hapana, tutakiwa kulalamika hivyo. Tunapaswa kuingia watu wote ambao tumetoka katika mpira, tumehusika na mpira, tusilalamike, tuanze kwanza kuingia katika huo kwenye huo mpira wenyewe. Tukishaanza kuingia katika huo mpira, kwa mfano mwalimu basi asisubiri kuja kufundisha Simba na Yanga, asubiri kufundisha klabu ya Premier League. Awe huo kwake huo ni wito. Akianza hivyo huko chini atakuwa ametengeneza channel kubwa. Hiyo ndio jambo la msingi.
Huku akienda anapanda taratibu.
Huko akienda anapanda taratibu, kwa kiasi fulani kuna sehemu tutafika, tutaungana na hawa walioko juu, kitu na mambo yataenda sawa. Na mfano unaweza kuona kwa mfano Lekjaa ambaye ni mkuu wa mamlaka za soka la Morocco, mfano mdogo. Leo hii Morocco ndio nchi ambayo imeanza kutengeneza basic ya mtoto katika age ya miaka 8. Europe ni 6. Mimi nimesoma kozi za youth katika miaka ya 2000 mwanzoni kabisa, 2002, 2003 huko. Nilikuwa nafundishwa watoto au kina Patrick Kluivert kina nani at the age of 6. Wakati Afrika hiyo haiwezekani. Juzi juzi nilikuwa nasikia timu kama Geita Gold inatafuta inafanya nani scouting ya under 20. Haiwezekani, where are they coming from? Hawa hawana base.
Huku chini base yao ni nini?
Ndio shida.
Unakwenda kuanza kumfundisha akiwa na under 20, good.
Umenielewa?
Lakini huko 11, huku 12, huku alikuwa ana nini anafanya?
To me umenielewa? For what I know, ukisha under 17 hii ni competition period.
Yeah.
Do you understand? Hiyo under 17 tayari ni competition period. Leo hawa wanatafuta watu wa umri huo. Na hawa hawa ndio watakuja baadaye kucheza national team. Unapotoka kukutana na watu wengine unakosa hiyo misingi sahihi, tunakuwa tuna fail. Sasa kwenye mazingira ambayo yako hivi sasa, huyo nilikuwa nakupa mfano wa kiongozi wa soka la Morocco, pamoja na infrastructure zilizokuwepo Morocco, anaiambia serikali mimi bado viwanja vinitoshi. Jiulize swali. Leo hii anaanza na under 8. Ukiangalia katika mazingira at least anakuwa amepishana miaka miwili na Europe.
Lakini ndio unaiona moja kati ya mataifa ambayo yanaongoza sasa hivi kwenye football barani Afrika na wana compete na watu wachezaji wengi na ligi yao ndio namba moja, nafikiri unafahamu.
Ligi yao ndio namba 1.
Lakini na sisi tumekuwa tukijifunza sana tena hasa katika nchi ya Morocco, kuna mahusiano mazuri sana baina ya federation na watu wa Morocco. Nasikia pia Simba wanakwenda kufanya kambi Morocco, if I'm not mistaken, sina hakika.
Nimeona CEO wao yuko kule.
Sina hakika, lakini naona kama wanafanya maandalizi ya kambi. Hii ina maana gani? Kuna infrastructure ambazo ziko zina stability ya kutosha kabisa kuweza
Lakini hii ya Ibra inatokana na hizi nchi nyingi za Afrika Kaskazini kwa karibu na Ulaya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kidogo kuopt yale mazingira, wale watu wanafanyaje, lakini labda inakuwa ni vizuri kama wanavyosema, na sisi tunapaswa kujifunza kwao, kwa sababu tayari wenzetu wamepiga hatua. Kama ulivyosema, tumeona federation yetu ina uhusiano mzuri sana na Morocco kuliko nafikiri federation nyingine yoyote. Sasa kama tumepata hiyo bahati, nafikiri ni vizuri kuitumia na sisi tukaanza kujifunza, tukachukua vile vitu vya kule taratibu tukaanza kuvishusha hivyo. Nafikiri ni jambo ambalo linawezekana, lakini sasa hatua ya kuvichukua hivyo vitu inatakiwa iweje? Kwa sababu ukiangalia unazungumzia infrastructure, swala la fedha, sisi tuna uwezo kifedha au tusubiri misaada?
Kila kitu kinahitaji plan. You're supposed to have your strategic plan ili uweze kumove unakotoka. Do you understand? Hakuna taasisi ambayo haiko na plan. Karia ameingia miaka 4 iliyopita, alituambia na first 11 yake. La kwanza, hii jambo la msingi. Yeah, kwa hiyo you're supposed to have short, medium na hiyo. Pesa zinakuja baadaye. Nani ambaye alitegemea leo Tanzania Premier League itakuwa na kiasi kikubwa cha pesa kwenye TV rights? So when you're going, ukitengeneza hizo plan kidogo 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 kidogo, haya mambo baadaye huko mbele yatakuwa mazuri. Of course financially vilabu vingi, hata hiyo club licensing ambayo inakuja bado ni ngumu kwetu kwa sababu financially vilabu vingi haviko na muscle ya kuweza kuwa na viwango vikubwa vya pesa, sio? Ukiangalia income zao, pesa zinatoka wapi, utashangaa. Tuna timu sisi ya biashara kwa mfano ya biashara ya msomo ya Mara inakwenda kushiriki kwenye Confederation Cup. Last time tulikuwa na Namungo, ulikuwa unajaribu kuangalia jinsi ambavyo wana struggle kuweza kutengeneza hata kupata zile tickets za kusafisha timu kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. But you are supposed to have strategic plan kwenye taasisi yoyote ili utengeneze mazingira ya kidogo kidogo ukwenda mbele. Ukiwa na mpango mkakati mzuri, ukiwa na uongozi mzuri, amini maneno yangu kwamba sponsorship itakuja tu.
Sasa ukimalizia, Simba, Yanga, Azam na Biashara zinashiriki kimataifa, ikizungumzia CAF Champions League lakini na shirikisho. TFF wafanye nini sasa ili timu hizo ziweze tena kurejea msimu unaokuja nne hivyo hivyo, maana imekuwa ni kama bahati?
Kazi ya shirikisho ni moja tu, kutoa ushauri kwa hizi timu. Ni wasimamizi wa sera wako kazi ni kutoa ushauri, lakini swala ni moja. Je, hawa ambao wanatakiwa kupewa ushauri wanakwenda kuomba ushauri? Hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa kuna chain of communication between Tanzania Football Federation na wale affiliated members wake. Miongoni mwao ni vilabu. Umeona kuna vilabu vimepiga kura leo hapa, wakiwemo Simba, Young Africans, Biashara, Kasoro, Azam walikuwepo pia, naona kama walikuwa na mwakilishi pia hapa.
Wakiwemo Simba, basi kama walikuwa manake wote wamepiga.
Umeona wote wamepiga kura. Hii inaonyesha ni jinsi gani kama kuna bond baina ya watu hawa, baina hizi taasisi, wenye mpira, wasimamizi pamoja na wanaocheza huo mpira, yani vilabu. Kwa hiyo ina maana kazi ya shirikisho ni moja tu, kuweza kutoa ushauri. Ushauri unawezekana ukawa wa uendeshaji, ushauri unaweza kuwa wa ufundi, uendeshaji federation inazo komiti zake. Ukiangalia kuna ufundi ina kamati yake pia ambayo iko ndani ya secretariat.
Na hizo kamati zingine zinahusisha pia viongozi wa klabu hizo.
Of course, na hizi kamati pia zinahusisha, kuna zile standing committee ambazo pia zinahusisha baadhi ya viongozi wa vilabu. Kwa hiyo kukiwa kuna bond baina ya federation na taasisi hizi nyingine, yani vilabu, hichi ndio itaweza kutengeneza mazingira ya msaada kurudia kile ambacho mfano kilichokifanya Simba season iliyopita.
Lakini mimi nataka niongeze kitu hapo, na kitu nimekuwa nikikililia sana. Wewe unajua Masudi, tumekuwa wote Rwanda na kadhalika. Serikali pia. Unajua clubs zimeshaonyesha njia. TFF itakwenda kusimamia sera na vitu vingine na kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini serikali mfano kwa timu zinazoshiriki Champions League inatakiwa kuweka mkono wake pale, kwa sababu hawa ni wawakilishi wa taifa. Rwanda, timu yoyote inayopata nafasi ya kushiriki Champions League au Confederation Cup inapewa serikali ndio inalipa nauli ya kwenda ile mechi watakao kwenda kucheza nje ya away. Fedha yote ile ambayo itatumika kwenye tiketi za ndege serikali ndio inalipa, ikiwa ni sehemu ya msaada kuwafanya wawe comfortable. Kwa mimi naamini kabisa Kwenye fedha ambazo zinapatikana, na nimeona sasa hivi serikali ile 1% ile kwenda BMT waliamua kuirudisha kwenye michezo. Wanaweza wakazisaidia timu wakawa wanazilipia kiasi cha fedha ili kutengeneza comfortability. Kwa zinapolipiwa zenyewe zikapunguza ile gharama, maana yake zinaweza zikajimudu kwenye vitu vingine, ikachukua ile hela ambayo wangelipa ticket wao kaingiza kwenye motisha ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Nadhani you're right, Saleh. Mimi sitaki kujazia zaidi kwa sababu huko umesema kitu sahihi. Sometimes na sisi ambao ni experts wa kuzungumza tunatoa ushauri kama huu ambao wao wanasikia, kwa vyovyote vile utawafikia. Maelezo ya Saleh yamekuwa ni mazuri sana na ni kazi ya serikali kwa sababu yeye ndio stakeholder wa kwanza. Serikali ni stakeholder wa kwanza katika sports dunia nzima, kuanzia kwenye mpira wa miguu, sijui kwenye boxing, kwenye nini, yeye ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo kwenye mazingira yaliyopo ni stakeholder huyu anapaswa kila wakati kutia mkono wake katika mazingira ambaye anazungumza Saleh. Na appreciate kwa hicho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ibrahim Maestro, lakini pia alikuwepo Saleh Ali Jembe akizungumzia namna ambavyo serikali ifanye nini katika mashindano ambayo wanaenda kukutana nayo Simba, Yanga, Azam na Biashara katika CAF Champions League pamoja na shirikisho. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Asha Kabuga na uchaguzi mkuu umetamatika kama hivyo.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.